Imeeleza hofu yake ya hali ya kawaida kurejea katika miji mikuu huku maambukizi ya COVID-19 yakiongezeka. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 25 zaidi wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya zaidi ya sampuli 1000 kuchunguzwa. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Leila Mohamed, miji ya Mombasa na Nairobi inaendelea kuongoza kwa maambukizi.
Maambukizi ya COVID-19 mitaani ni jambo ambalo Wizara ya Afya sasa inasema inaangazia kwa kina. Kati ya watu 25 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini, 15 ni kutoka kaunti ya Nairobi na 10 ni wakazi wa kaunti ya Mombasa. Hakuna kati yao aliyesafiri nje ya nchi.
We have 8 in Eastleigh, 1 in Mathare, 2 in Kawangware, 2 in Umoja, 1 in Kahawa West, 1 and 10 in Kariobangi South. In Mombasa, from Old Town, we have 8, Bombolulu 1, and Jomvu 1.
Sampuli 1012 zilichunguzwa katika muda wa saa 24 zilizopita katika shughuli ya uchunguzi wa wengi inayofanyika katika mitaa kadhaa iliyoonekana kuwa na idadi kubwa ya maambukizi. Wizara ya Afya sasa inawaomba wakazi wa mitaa hiyo kujitokeza kupimwa, kwani hatua hiyo ndiyo mbinu bora zaidi ya kusitisha maambukizi.
There may be discomfort in terms of Kenyans coming forward in terms of testing, and we're trying to put in place mechanisms that, one, will remove stigma from the testing practice, and two, that will actually facilitate Kenyans who may not afford quarantine services to be able to undergo a social assessment and be able to get the care that they require.
Maambukizi yanaongezeka sambamba na wanaopona. Idadi ya leo ni watu 6 wameruhusiwa kwenda nyumbani.
Most of the children tend to be totally asymptomatic. And because children tend to play with other children, they are potentially very, very good transmitters. So the message today is to ensure that you limit interaction between your children and others, and also ensure that children also undertake infection prevention control measures.
Wizara ya Afya inasema inaangazia pia mipaka ya nchi hii na mataifa jirani na vile vile kambi za wakimbizi ili kudhibiti maambukizi. Wizara inasema kwamba vituo vya karantini vilivyofungwa vitafunguliwa tena kwa kuwa kuna Wakenya ambao wanatarajiwa kuingia nchini baadaye wiki hii kutoka China na India ambako walikuwa wamekwama. Leila Mohamed, NTV.